Hakika hujafa hujaumbika. Msemo huu kwa wengine unaweza ukawa hauna maana, lakini kwa Mishaly Sumary wenyewe una maana sana. Mishaly kwa sasa yupo kitandani kwa miaka 8. Hakutarajia hata siku moja kama angekuwa ni mtu wa kubebwa, kutolewa sehemu moja na kupelekwa nyingine. Mishaly huyu hawezi hata kula, bali amekuwa mtu wa kulishwa. Mishaly huyu hata kwenda uani hawezi kwa sasa, bali mpaka apate msaada. Mishaly hata nguo zake mwenyewe hawezi kuvaa, licha ya kuwa na mikono, ana miguu kama walivyo binadamu wengine. Ayo TV na millardayo.com haikuishia hapa. Ilihakikisha inafanya juhudi za dhati kumpata Mishaly Sumary kwa ajili ya kumuhoji, kujua kisa na mkasa kwa undani zaidi. Je, kulikuwa na kingine kinachoendelea nyuma ya pazia hadi kufanyiwa unyama huu? Basi juhudi zimefanyika na safari imefungwa kutokea jijini Dar es Salaam hadi Kibaha mkoa wa Pwani. Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, moja kwa moja ni kutokea Kibaha mkoani Pwani, ambapo lengo la kuja huku kufunga safari kutokea jijini Dar es Salaam, kameramani akiwa Dala pamoja na Lipotako Mikandaba, ni kuja kusikia kisa cha dada Mishaly Sumary. Yeye ni Mtanzania mwenzetu ambaye kwa sasa yupo kitandani kwa takriban miaka 8, na tatizo la kisa hicho cha kuwa kitandani kwa miaka 8 linatokana na kuvamiwa na watu wasiojulikana na kumsababishia matatizo ya kiafya. Tumefunga safari kutoka jijini Dar es Salaam hadi Kibaha mkoani Pwani kwa ajili ya kusikia changamoto, kisa cha Mtanzania mwenzetu Sumary. Twende tukamsikie ana kipi cha kutueleza.
Nilikuwa nikifanya kazi kwa Dr. Baki hospitali ya mifupa.
Na labda sasa upo kitandani, labda pengine Watanzania wangehitaji kufahamu nini hasa tatizo lililokupata hadi leo hii upo kitandani, hauwezi tena kutembea.
Nilikuwa natoka kazini naelekea nyumbani, nikavamiwa na watu nisiowafahamu, walikuwa ni wanaume. Walinipiga sehemu mbalimbali za mwili wangu, wakanivunja uti wa mgongo, shingo, taya na meno. Ikapelekea mimi kupooza mwili mzima.
Labda watu waliokushambulia ilikuwa ni majira gani, lakini pia je, ni watu ambao walikuwa wakihitaji nini kutoka kwako?
Kiukweli sijui walikuwa wanahitaji nini, lakini ilikuwa ni majira ya saa 12. Walinivamia kwa nyuma, wakaniambia nisali dua yangu ya mwisho. Wakaanza kunipiga, wakataka kunishusha kwenye kisima cha maji, lakini namshukuru Mungu hakuruhusu hilo, ndio maana niko hai mpaka sasa.
Na hiyo ilikuwa maeneo gani, na pengine labda wakati wanakuambia usali sala yako ya mwisho walihitaji kuchukua kitu chochote kutoka kwako labda?
Kiukweli hawakutaka nitoe kitu chochote, ila walichukua nilivyokuwa navyo.
Na ilikuwa maeneo gani?
Ni maeneo kwa Matiasi, ni jirani na shule ya ni Tanita, ni maeneo ya Tanita.
Na wakati tukio likitokea kulikuwa na mazingira gani pengine?
Kiukweli mi nilikuwa natembea, lakini ghafla nilisikia kishindo nyuma yangu, na baada ya kishindo nilisikia mtu, nilishtushwa na kishindo kile kwa sababu kilikuwa ni cha ghafla. Mwanaume mmoja alinishika shingoni kwa nyuma na mwingine akaninyanyua miguu, akanishika miguuni. Huyo aliyekuwa amenishika shingoni akaniambia, sali dua yako ya mwisho, ni mwisho wa maisha yako. Sikuelewa ni kwa nini, kwa sababu nilikuwa sina uadui na mtu yoyote. Ndio.
Na sasa baada ya kufanya kile ambacho walipanga kukifanya, nini ambacho kiliendelea hapo?
Walinizungusha shingo kama mtu anazungusha usukani na kuniwekea goti mgongoni, wakanivunja. Baadaye walinipiga na vitu vizito mdomoni, usoni, ambavyo vilinivunja meno na taya. Baadaye Wasamaria, nilipiga kelele za kuomba msaada, Wasamaria wema walifika pale, Baadaye nilipelekwa kituo cha polisi na kupelekwa hospitali ya Tumbi kupata matibabu. Hali yangu iliendelea kuwa mbaya, baadaye walinirifaa kwenda Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya nilikutana na mgomo wa madaktari, hivyo sikuweza kupata huduma.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
2011. Mpaka sasa ni miaka 8 nimelala kitandani kwa maumivu.
Na labda baada ya kupelekwa kituo cha polisi kisha hospitali, kulikuwa na taratibu zozote labda za kisheria ama za kiusalama ambazo zilifanyika ili kujua tukio lilifanywa na nani?
Ilifuatiliwa lakini hawakufahamika. Ndio.
Na mara baada ya kwenda Muhimbili ukakutana na mgomo, nini kiliendelea?
Nilirudishwa nyumbani, baadaye nilirudishwa katika hospitali niliyokuwa nafanya kazi ambayo ni hospitali ya mifupa, na nilifanyiwa traction pale. Nilikaa pale kwa miezi 8, lakini hali yangu ilikuwa inaendelea kuwa mbaya. Kuna baba mmoja ni wa nyumbani Arusha, naye alipata taarifa hizo, na baada ya kupata akawa ananifuatilia kunijulia hali. Nilimueleza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, nikamwambia na michango imekwama, kwa hiyo uwezekano wa kwenda India ni mdogo. Akaniambia usikate tamaa. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda, akaniambia usikate tamaa, ninastaafu na nikistaafu kama utakuwa bado hujaenda, nitaomba pia marafiki zangu watanisapoti ni utaenda India. 2014 namshukuru Mungu, yule baba alinifanikisha akanipeleka India. Na baada ya kufika India walinifanyia vipimo upya, lakini kulingana na muda ambao nilituma vipimo na muda ambao nilipata matatizo na vipimo vya ambavyo walivyonipima nilivyofika India vikatofautiana, ugonjwa ukaonekana umekuwa mkubwa. Wakaniambia kuna procedure tutakufanyia, wakanifanyia operation, wakaniambia kwamba itatoa majibu baada ya siku 4. Kama majibu hayatatoka mazuri siku ya 7 niandae akili kwamba nitarudi Tanzania, lakini kama yakitoka mazuri nitaanza matibabu. Kikweli nilifanyiwa ile operation, wakaniondosha misuli, kuna misuli mingine walienda kuipima. Na baada ya siku 4 majibu yalitoka ni mazuri, nikaambiwa majibu yangu yametoka ni mazuri, nitaanza matibabu, lakini sitakaa siku 15, 18 kama ilivyokuwa awali, ila nitakaa miezi 6. Nilikaa kule niliweza kukaa miezi 3 tu. Nikawa nimeishiwa pesa na yule baba akawa ameishiwa pesa, ikanibidi niombe ruhusa nirudi Tanzania nikajipange upya. Nilirudi Tanzania 2018 mwezi wa 7, nikatakiwa kurudi Januari ya mwezi wa 10, Januari 2015. Nilirudi, nilifanya process za kupata mchango, lakini sikupata mchango mpaka sasa, bado sijapata hela, na hali yangu ya sasa ni mbaya tofauti na nilivyotoka India, kwa sababu nimetoka India nikiwa na mikono yangu inafanya kazi, nilikuwa nimeweza kushika vitu, lakini mkono mmoja tu ndio una nguvu kwa sasa. Na ganzi inaendelea kuenea mwili mzima.
Na labda pengine wakati ulivyoomba ruksa kule India ya kurudi Tanzania, madaktari walikuambiaje?
Madaktari waliniambia nisizembee. Kiufupi madaktari hawakutaka nitoke kule, lakini kulingana huwezi ukafanywa matibabu bila pesa. Kwa hiyo na mazingira ya huku nyumbani nilikuwa nayajua, na huyo aliyenipeleka nilikuwa najua kwamba alishasema kwamba ameishiwa pesa. Kwa hiyo nisingeweza kukaa kule. Wakaniambia tu nizingatie kwenda mazoezini wakati nasubiri mpaka mwezi huo wa Januari utakapofika nirudi tena kwa ajili ya kumalizia matibabu. Wakaniambia nisifanye uzembe kwa sababu hali itarudi kama ya awali. Ndio.
Na labda sasa tangu umerudi, wao gharama walikuambia iliyobaki ni kiasi gani na wewe?
Ni Zinatakikana dola 20,000 sawa na milioni 40 za Kitanzania.
Na labda walikwambia vipi kuhusu uwezekano wa wewe kupata nafuu ama kupona kabisa?
Kiukweli nilipotoka Tanzania na niliporudi kutoka India kulikuwa na utofauti mkubwa, kwa sababu viungo kuanzia juu mpaka kiunoni huku tu ndo kulikuwa hakuna fahamu, lakini nilienda huku mwili mzima hauna fahamu. Na nilivyorudi nilikuwa naweza kushika vitu, hata nikishika kopo najimwagia maji mwenyewe, lakini hicho ni kitu ambacho siwezi sasa hivi, kila kitu nafanyiwa.
Na labda walikwambia usizembee, na sasa hivi ni muda kidogo umepita tangu umerudi. Unafikiri sasa ikipatikana pesa ukarudi, madaktari hawawezi tena kukusumbua kwa maana ya kukukaripia kama mwanzo ile?
Hata wakinikaripia sitakuwa na nani, ninachohitaji ninahitaji kupona, niweze kufika bafuni. Maisha ya kitanda ni maumivu, ni maumivu makali, kwa sababu wakati mwingine unasumbuliwa na vidonda vya kitanda, kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Huwezi kufanya chochote, huwezi kujigeuza, unasubiria kugeuzwa, unasubiria kufanyiwa kila kitu kama mtoto mdogo. Kiukweli inaniumiza, na sio tu na maumivu pia Inauma kiukweli. Nina imani kwamba nikipata gharama hizo nitapona.
Pole sana. Na labda sasa Watanzania ndani ya nchi, nje ya nchi na pamoja na watu wengine duniani wanakusikia kwa muda huu, labda nini ambacho labda pengine tungependa kuwaomba wakusaidie?
Naomba msaada wao niweze kusimama, nipate gharama za kwenda hospitalini kumalizia matibabu. Rais, nina imani nilishatuma barua kwa Mheshimiwa Rais, lakini nina imani haijamfikia, kwa sababu nina imani kama ingekuwa imemfikia angenijibu. Lakini pia naomba Watanzania, mawaziri, wabunge, watu wa dini mbalimbali, wa kila rangi, naomba wanisaidie. Walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, naombeni msaada wenu niweze kusimama, angalau niweze hata kufika bafuni.
Kama inavyoelezwa kwamba kutoa ni moyo na si utajiri, basi watu wamekuwa wakichangia mambo mbalimbali, harusi, kitchen party pamoja na mambo mengine. Tumeweza kumsikia Mtanzania mwenzetu, dada yetu Mishaly Sumary juu ya tatizo lake baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana na sasa yupo kitandani kwa miaka 8. Anahitaji msaada wako kwa ajili ya kwenda India kwa ajili ya matibabu. Basi unaweza kumchangia baada ya kumsikia. Kwa update na stori kali kama hizi tukitokea Kibaha mkoani Pwani, endelea kukaa nasi kwenye mitandao yetu, kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Kameramani akiwa Dala pamoja na ripota kwa nguvu Mikandaba kutokea Kibaha mkoani Pwani. Endelea kukaa nasi.